Hivi ndivyo taratibu za kuaga miili ya watu sita ilivyofanyika katika kijiji cha Maparagwe wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo mkuu wa wilaya ya Masasi akatoa salamu za serikali akihimiza jamii kuchukua tahadhari hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Ukiona mvua inanyesha na ina radi zinawakawaka zisizokuwa na mwelekeo mzuri, tahadhari ya kwanza, epuka kuwa mahali kwenye mikusanyiko. Kama una redio zima.
Wakati huo salamu za rambirambi zikitolewa pamoja na hao ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo, wakaeleza kutokea kwa tukio hilo, ambapo pia majeruhi watano wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa Benediktini Ndanda.
Hatukutarajia itatokea kitu kama hiko. Najua kwamba Mwenyezi Mungu siku zote hawezi kupingana kwa kazi ambayo anayoifanya.
Kuna na mama ambao walikuwa chini ya mti. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wamechukua simu wameweka kifuani. Kwa hiyo baada ya kupiga radi, hao wengine kuna kama watu tano hivi ambao walikuwa chini ya mti, hao ndio wamedhurika zaidi.
Ilipiga radi kubwa tu, zimepiga tatu, ya nne hii ikazima hadi nziki.
Miili hii imekwisha kabidhiwa kwa ndugu na jamaa tayari kuelekea katika mazishi, na mazishi haya yanafanyika katika makaburi yaliyoko sehemu mbili, eneo la makaburi ya dini ya Kiislamu na eneo la makaburi ya dini ya Kikristo. Kumbuka miili hii ni ya watu sita, kila eneo wanazikwa watu watatu watatu. Kutoka katika eneo hili la tukio, mimi naitwa John Kasembe, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.